Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kambi ya klabu ya Yanga huko Kigamboni inaendelea vizuri, mambo yanaonekana kuwa poa huku wakiendelea kucheza michezo ya kirafiki. Kwa upande wa klabu ya Yanga, baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Transit Camp, mchezo waliocheza juzi wa kirafiki, hii leo pia wamecheza mchezo wa kirafiki. Klabu ya Yanga imecheza mchezo wa kirafiki hii leo dhidi ya Friend Rangers inayoshiriki ligi daraja la pili. Sasa hapa tunakwenda kuangazia kikosi ambacho kimeanza, kikosi ambacho kilianza kwenye mchezo huu wa kirafiki. Baada ya hapo pia tunakwenda kutazama aina ya mabao ambayo klabu ya Yanga wameweza kuyafunga. Mchezo huu wa kirafiki kwa upande wa klabu ya Yanga, kikosi kilianza namna hii. Golini alianza Djigui Diarra, tunafahamu pia ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, lakini pia beki mbili alianza Juma Shaban. Wakati huo pia beki ya kushoto alianza Joel Lomalisa ambaye pia yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana, lakini pia kwenye eneo la mabeki wa katikati alianza Ibrahim Bacca pamoja na Zawadi Mauya. Zawadi Mauya tunafahamu kwamba ni kiungo katikati, lakini kwenye mchezo wa hii leo alianza kwenye eneo la ulinzi. Wakati huo kwenye upande wa viungo alikuwepo Gael Bigirimana pamoja na Khalid Aucho. Wakati huo mawinga wa pembeni Stephane Aziz Ki alianza pembeni, lakini pia Dennis Nkane alianza pia kushoto. Wakati huo pia washambuliaji walianza wawili, alianza Fiston Mayele pamoja na Lazarus Kambole, lakini baadaye Yakuba Songne aliingia kipindi cha pili, Dickson Ambundo aliingia kipindi cha pili, Clemens kijana huyu kutoka kikosi B naye pia aliingia kipindi cha pili, Jesus Moloko aliingia kipindi cha pili, Heritier Makambo pia aliingia kipindi cha pili, Yannick Bangala naye pia aliingia kipindi cha pili. Lakini upande wa wafungaji Fiston Mayele aliweza kufunga goli moja kwenye mchezo huu, lakini pia Khalid Aucho alifunga mabao mawili. Wakati huo pia Lazarus Kambole alifunga goli moja, bwana mdogo Dennis Nkane naye pia alifunga goli moja. Wakati huo pia Clemens alifunga mabao mawili, kijana huyu kutoka kikosi B. Jesus Moloko naye pia aliweza kufunga goli moja pamoja na Yakuba Songne ambaye pia alifunga goli moja kukamilisha idadi ya mabao 9. Yanga wanaonekana kwamba wako vizuri kwelikweli kutokana na aina ya mechi za kirafiki ambazo wanazicheza. Wameanza kucheza michezo ya kirafiki ya kawaida kuelekea kwenye siku ya wananchi. Unawaonaje Yanga? Huko vichapo wanaendelea kutoa mabao 5, 9. Unalipi la kuzungumza kwa namna ambavyo klabu ya Yanga inakwenda hivyo sasa? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.